Oh, glory to God. Labda nikueleze hivi kabla sijafika hapo, maana nilikwambia ukishaomba uone kwa ndani ndani yako upate amani, ikufikishe kwenye maamuzi mazuri. Kuna maamuzi unahitaji kufanya kama unataka kuvuka na kuona uhuru wa kifedha. Kuna maamuzi unahitaji kufanya. Kwa mfano, ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa ndani ya Kristo, kama umeokoka, kuwa maskini au kuwa tajiri ni uamuzi wako. Kama umekuwa maskini umeamua, na kuwa tajiri utaamua. Kama unafikiri natania, kasome Biblia yako. Nikiwa Dodoma nilifundisha sababu 7 kwa nini mtu akiwa ndani ya Kristo hataki kuwa maskini. Ukiwa maskini ni uamuzi wako, wala usinikasirikie. Ndivyo Biblia inasema. Unasema Mwakasege ni kwa namna gani? Sikiliza, kama Mungu amewapa hekima wanadamu kutengeneza sabuni za kufulia, ukiwa mchafu ni uamuzi wako. Kama Mungu alichukua umaskini wetu pale msalabani, kubaki kuwa maskini ni uamuzi wako. Kama vile alivyochukua dhambi pale msalabani, kubaki na dhambi ni uamuzi wako. Kama Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, kuto kutafuta nguvu za kupata utajiri ni uamuzi wako. Usimsingizie shetani. Ni maamuzi unahitaji kufanya. Oh, glory to God. Lakini pia unahitaji kuamua, unataka kubaki Misri kwenye masufuria ya nyama, au unataka kubaki jangwani kwa sababu kuna mana hufanyi kazi, au uende Kanani ambako utapewa shamba la kulima. Ahadi yako ya mafanikio haiko Misri, haiko jangwani. Pamoja na kwamba Misri Mungu alikuweko, jangwani Mungu alikuweko, lakini Kanani ndiko kwenye mafanikio yako makubwa. Lazima ufahamu ya kwamba Misri ni sawasawa na sekta ya umma, na jangwani sawasawa na sekta isiyo rasmi, na Kanani ni sekta binafsi. Unahitaji kuamua. Oh, hallelujah. Unasema Mungu Mwakasege namna gani? Sikiliza, walipokuwa Misri walikuwa wanafanya kazi kiuma, walikuwa wanafanya kazi chini ya Farao kwa mambo ya umma, walikuwa wanagawana hivyo hivyo. Jangwani sekta isiyokuwa rasmi, hawakuwa na shamba lao. Maji yakija, kama wasipokutana nayo, saa ingine wakikutana nayo ni machungu. Saa ingine Musa lazima aombe mwamba upasuliwe. Wakiteremshiwa mana hawaruhusiwi kuweka kiporo. Kwale wakiletewa hawaruhusiwi kwenda kutafuta, zinaletwa. Ni sekta isiyokuwa rasmi. Hata chakula chao, kama unapenda maharage huwezi kukaa jangwani, hayaoti. Na walipokuwa jangwani hawakupewa maharage, walipewa kwale. Kanani kule kwenye sekta binafsi kila mtu alipewa shamba. Kasoma Walawi. Maana yake pale ndipo anaposema kila utakachofanya kwa mkono wako nitakibariki. Lakini unajua watu wameshazoea vya bure mno kiasi ambacho wanasubiri muujiza wa jangwani. Sikiliza shule niliyofundisha. Ukiona Mungu anakutunza kwa muujiza, ujue ni kwa kipindi. Muujiza huo utaisha. Hallelujah. Hallelujah. Lazima pia ufike mahali pa kuchagua njia sawasawa na Mungu anavyokuongoza ya kupata uhuru wa kifedha kufuatana na mazingira ulionayo. Unisikilize, mazingira ambayo mimi ninayo sio rahisi kufanya vitu vingi ambavyo watu wengi wanafanya, pamoja na kama ningetamani kufanya. Saa ingine ninazunguka ninaona mianya ya kufanya biashara hapa na pale, ninaenda Ulaya, ninarudi, ninaenda Marekani, ninarudi, ninazunguka nchi, ninaona mahitaji yako pale, ninaona kabisa mianya ya biashara, lakini mazingira ya wito wangu hayaniruhusu. Sio kwamba ni mbaya, mimi sijui kwa upande wako, lakini muda Mungu anapouchukua karibu masaa yako yote, lazima awe na mpango wa namna ya kukutunza. Jaribu kukorofisha tu kidogo uone, na utaona mambo magumu sana. Kuna mwingine ambaye akifanya kazi anaweza kupata kipato, lakini kibiblia akiwezi kukutosha, kwa sababu Mungu hakuweka mshahara ukizi mahitaji yako. Usitegemee mshahara kukizi mahitaji yako. Kibiblia haiko, imeandikwa wazi kabisa, mwizi asiibe, bali awe na kitu cha kufanya kwa mkono wake, ili awe na kitu cha kutoa. Sikiliza, mshahara is a seed money. Mshahara ni kwa ajili ya kupata mtaji wako kusaidia kutoa, wako kusaidia kuweka akiba, kwa ajili ya kuendelea kukusanya kidogo kidogo, kwa ajili ya kukufungulia mlango mwingine. Lakini mshahara hata siku moja haukuwekwa katika Biblia kama kukizi mahitaji yako. Ndio maana siku zote mshahara hautoshi, ni mlango tu wa kupita. Ndio maana wale waliotegemea mshahara wakishastaafu wanapata shida, au wakifukuzwa kazi wanapata shida. Sasa Mungu lazima atakufungulia njia itakayokusaidia, labda njia moja au mbili au tatu unaweza ukafanya. Kuna mwingine anaweza akanunua hisa, mwingine hawezi kununua hisa, ataanza kidogo kidogo, aende akaweke pesa benki apate riba kidogo kidogo. Mwingine hana pesa lakini analo wazo. Oh, glory to God. Kwa lazima ufike mahali uamue ni njia gani ambayo unataka kutumia, haitakukorofisha uhusiano wako na Mungu, haitakorofisha wito wako, haitakorofisha ndoa yako. Kwa sababu unaweza ukafanya biashara ukapata pesa nyingi sana, ukarudi nyumbani kwako ukakuta mke sio wa kwako. Kama unafikiri natania, waulize wafanya biashara wengi watakusimulia. Kwa sababu mke huyu aliyekuja hapo kama alifuata pesa, Atazisubiri. Lakini kama alikufuata wewe alafu uonekane tu kienyeji kienyeji, alafu unategemea umkuta amekaa kama pazia hivi. Sio wengi wana hiyo stamina ya kukaa na kukuombea kwenye hiyo kazi uliyofanya. Mwingine hana hiyo stamina. Ndio maana lazima mkubaliane katika mambo mnayoyafanya. Oh, hallelujah. Jambo la nne, omba Mungu akuonyeshe kama hali yako ya kifedha ni adhabu toka kwake ili utubu na utengeneze. Kuna hali nyingine watu wanayo kwa kweli ni adhabu, wala sio shetani, ni adhabu. Hagai sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 11 ukasoma utaona. Anasema zitafakarini njia zenu, tafakari mikakati mlio nayo. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kila mmoja wenu kukimbilia kwenye nyumba zenu zilizojaa mapambo, lakini mnaacha ya kwangu imejaa ukiwa? Anasema okay, mnasema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Anasema kwa sababu hiyo mmechukua mshahara mmeingiza kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Maana yake huoni zile pesa unazopokea mwisho wa mwezi zinaenda wapi. Ikifika mahali pa namna hiyo, usianze kukemea shetani, usijaribu kushona mfuko, tengeneza mambo ya moyo wako. Na kosa la hapo sio kwa sababu umefanya uasherati au umeiba, ni kwa sababu umekosea timing. Kama Mungu anasema toa leo, usitoe kesho. Kama anasema fanya kazi yangu leo, usiseme ngoja nirundike hela mpaka mwaka ujao. Mungu anataka hicho kidogo ulicho nacho kwa ajili ya kazi yake, ili abariki sasa mshahara wako na mfuko wako usije ukatoboka toboka. Anasema mmepeleka vingi shambani, lakini mkavuna kidogo, na mlipovivuna mkavileta ndani nikavipeperusha. Sio shetani amevipeperusha. Anasema nimeleta wakati wa jua juu ya nchi na wakati wa kiangazi juu ya nchi. Ikifika mahali pa namna hiyo, Mungu atakuonyesha. Kama ukijifunza kuomba, Mungu atakuonyesha shida iko wapi. Kama ni hiyo, utatengeneza. Lakini kama vile ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12, lakini pia anazungumza habari za kutoa zaka. Kama kanisa alitoi zaka, nchi yao inalaaniwa. Anasema taifa hili lote. Laana maana yake kutokufanikiwa. Kama unaamini Mungu anaokoa, kwa nini usiamini kwamba mstari utakuwa kama ulivyo? Anasema leta zaka kamili, kiwemo chakula nyumbani mwangu, uone kama kafuatilie huko ndani uone. Watu wanatoa zaka lakini wanaamini vibaya. Wengine hawatoi kabisa kwa sababu kanisani kwao hawajasema, lakini Biblia imesema. Unasema Mwakasege tunaamini vibaya namna gani? Sikiliza, watu wengi sana wanapotoa zaka wanategemea pesa. Mungu hakuahidi pesa pale. Mungu ameahidi chakula. Na kwenye Biblia chakula maana yake neno la Mungu. Unapotoa zaka Mungu anakuletea, anafungulia madirisha ya mbinguni. Roho wa Mungu anashuka na chakula kutoka juu, maana yake anashuka na neno la Mungu la kukuhekimisha utoke kwenye shida ulionayo. Ndio maana Ibrahim alipopeleka fungu la 10 kwa Melkizedek, Melkizedek hakuja na pesa, alikuja na divai na mvinyo, alikuja na divai na mkate. Mkate unasimama badala ya neno la Mungu, divai inasimama badala ya upako. Unapotoa fungu la 10 kwa staili ya Ibrahim, sio kwa staili ya Walawi. Maana sisi hatutoi fungu la 10 kwa sheria, tunatoa fungu la 10 kwa imani. Ndio maana hatutoi kwa taratibu za Walawi, tunatoa kwa taratibu ya Ibrahim. Kama unafuata taratibu ya Ibrahim, lazima uamini kama Ibrahim. Ibrahim alipokuwa anatoa zaka, alikuwa hategemei pesa, alikuwa anategemea hekima zaidi ya kumsaidia tajirike. Maana yake Mungu alikuwa anamempower katika mawazo yake, anamtia nguvu katika mawazo yake, ili sasa awe na ideas, awe na mawazo ya kumsaidia kutajirika. Sasa Mungu anapokuletea mawazo una punch kwa sababu unasubiria hela. Alafu unasema nimekosea wapi? Umekosea kwenye kuamini. Umetoa sawa sawa, lakini umekosea kwenye kuamini. Hallelujah. Ni kazi yako kuingia huko ndani. Biblia imeweka wazi kabisa, ukiwa mwaminifu kwa kidogo, utakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Ukiwa mwaminifu kwa mali isiyokuwa ya kwako, Mungu atakupa ya kwako. Huwezi ukategemea wewe sio mwaminifu kwa mali isiyokuwa ya kwako, alafu Mungu akupe ya kwako. Biblia imekataa. Cheki uwakili Mungu aliyoweka mikononi mwako, umeutumia kwa namna gani? Alafu ndipo uwe na ujasiri wa kudai cha kwako, kwa sababu kama unakorofisha kwenye vitu unavyowekewa mkononi mwako, usitegemee Mungu akupe cha kwako. Huwezi pata, wala usije ukakemea shetani, hayuko hapo. Oh, glory to God. Glory to God. Glory to God. La mwisho, omba namna hii, Mungu akuinulie wa kukusaidia hadi usimame kwa miguu yako. Maana saa nyingine hali yako ni mbaya, kama yule mtu aliyepigwa kando ya njia na majambazi, amenyang'anywa kila kitu, uko hapo umeachwa. Kuhani akaja akakuacha, Mlawi akaja akakuacha, Msamaria akaja akakuchukua, akalipa na gharama zako za matibabu, akakulipia na mahali pa kukaa mpaka utakapokuwa mzima. Kuna mazingira ambayo saa nyingine unayo ni magumu sana kiuchumi, huwezi toka bila msaada. Inawezekana biashara yako ni changa sana kiasi ambacho usipopata mtu wa kuilea haifiki mahali. Inawezekana imani yako iko chini kiasi ambacho usipopata mwingine mwenye imani ya kukupiga jeki ufiki mahali. Unahitaji kuomba specifically. Tulipokuwa tunaanza huduma, kitu cha kwanza Mungu alituambia, omba niwape watu wa kuwaombea. Tukaanza kuomba, Mungu tunaomba uinue watu wa kutuombea, na amekuwa akiinua watu wengi kweli. Huduma ikaanza kukua, ikaanza kukua, huduma inakuwa, gharama inaongezeka. Nikasema Mungu nisaidie. Tukawa tunaomba Mungu tuletee pesa, hazisogei, haziji. Nikabadilisha, nikasema Mungu nifundishe kuomba juu ya pesa za huduma, nafanyaje? Alinifundisha vitu vingi sana. Kimojawapo akasema, kama vile ulivyoomba nikupe watu wa kukuombea, omba nikupe watu watakaolipia gharama za semina zako. Nikasema oh. Kwa nikaanza kuomba kama vile ninavyosema Mungu nyenyua watu kwa ajili ya kutuombea, nasema Mungu nyenyua watu kwa ajili ya kutusaidia kwenye gharama mbalimbali tulizo nazo. Ni maombi yetu ya kila siku. Kwa hiyo unaweza wewe ukafikiria vitu vinakuja tu automatically, vingine hupewi kwa sababu hujaomba. Mungu alitufundisha kuomba namna hiyo na hatujaacha, na tumeona Mungu akitusaidia kwa namna ambavyo kutarajia, kwa namna ambavyo ukufikiria. Huwa saa nyingine tunakaa na mke wangu tunasema kama si Mungu Mwakasege na aseme sasa. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Usije kafikiri ni kitu rahisi kuwa na gharama za redio za 600,000 kwa wiki. Kwa redio tunazorusha 600,000 kwa wiki, piga mahesabu kwa wiki 52. Piga wastani wa gharama za semina milioni 10 kwa kila semina. Usimame mbele za Mungu atengeneze mkakati wa kila semina namna itakavyolipiwa, pamoja na wale wote anaosimamisha pamoja nasi. Huwezi kusema Mungu tunaomba watu wakuja kwenye kamati, lazima useme Mungu naomba pia na watu watakaolipia semina. Huwezi kusema tu Mungu naomba unyenyue watu watakaoombea semina, ombea na watu watakaolipia semina. Huwezi kusema tu Mungu naomba waletee watu kanisani, omba na watu watakaokuja kanisani lakini watalipia gharama za kanisa. Unasema Mwakasege namna gani? Sikiliza bwana, Musa alizaliwa kipindi kigumu sana, mama yake akamficha kwenye kisafina. Kitu gani kilipuliza kile kisafina kikaenda kwenye kimto? Kitu gani kilimtoa binti Farao akaenda kuoga saa hiyo? Kitu gani kilimfanya binti Farao asikasirike baada ya kugundua kwamba ni mtoto wa Kiyahudi aliyefichwa na baba yake anaua watoto wote wa kiume? Kitu gani kilimfanya yule binti amchukue yule mtoto ampeleke kwenye nyumba ya baba yake, na baba yake anayeua watoto wa kiume wa Kiyahudi alishindwa kumuua? Alafu akajua yule mtoto yuko mahali anahitaji kunyonya. Kitu gani kilimfanya yule dada yake na Musa akimbia aende, asema unatafuta mtu wa kumnyonyesha? Ujasiri aliupatwa. Na yule mama akasema kweli, nikutafutie. Maana yake lazima atafute aliyezaa sasa hivi maziwa yake yanatoka. Kwa hiyo akaenda kumchukua mama yake Musa. Mama yake Musa alipata wapi ujasiri wa kwenda kule? Alafu najua alipofika pale amemzaa mwenyewe, na Mungu alijua kabisa huyu mtumishi akikaa hapo malezi yake atakuwa magumu. Farao akaandaliwa kule, na kitu kilichotokea, binti Farao akamwambia mama yake Musa, ninyonyeshee huyu mtoto nitakulipa mshahara. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh glory to God. Ananyonyesha mtoto wake na mshahara analipwa. Mimi nakwambia that is a divine arrangement. Oh, inawezekana kuna mtu anakutafuta kukumaliza. Omba Mungu amnyenyue binti Farao mahali. Oh hallelujah. Oh glory to God. Ambaye atakufanya atakupa kazi ya kufanya ile ile ambayo Mungu anataka ufanye, lakini atakulipa. Oh glory to God. Glory to God. Inawezekana wewe uko kwenye uongozi mahali na hujui kitu cha kufanya. Kitu gani kilimpeleka Yusufu kwenye nyumba ya Farao akawe waziri mkuu? Ni kwa sababu Misri ilikuwa inapita kwenye kipindi kigumu sana, na Mungu aliangalia amemnyenyua Yusufu katikati ya ndugu zake walimkataa. Akajua sasa lazima niwatayarishie utaratibu mwingine. Akatengeneza njia, Yusufu akaenda mpaka akawa waziri mkuu. Upako ulikuwa juu yake. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ninakwambia tunahitaji kuomba wakina Yusufu mahali ambao watasimama kwenye mashirika mbalimbali. Hata kama kiongozi wa shirika hamjui Mungu, lakini lazima aweko Yusufu ambaye anamjua Mungu, alafu aweke Farao anayemjua Yusufu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh glory to God. Maana kuna kitu kitafanyika, lazima aweko anayemjua Danieli aliko. Hata kama Nebukadnezar ameshakufa, aweko mtu atakayemweleza mtoto wako yuko Danieli aliyemsaidia baba yako. Oh hallelujah. Oh hallelujah.
Na Danieli akifika pale anataka kuhongwa pesa, anasema sikiliza bwana, hiki Mungu alichoweka ndani yangu akibadilishiwi na pesa. Kaa na hiyo pesa yako, lakini nitakusaidia hekima. Oh, hallelujah. Oh, glory to God. Glory to God. Tunahitaji watu wa namna hiyo ambao watasimama kwenye nafasi mbalimbali, ambao watatembea na hekima ya Mungu kuhakikisha kwamba hali ya uchumi ya watu wa Mungu hailali. Oh, glory to God. Glory to God. Glory to God. Sikiliza, unahitaji kuomba nyangumi kama wewe ni Yona unakimbia. Yona alikuwa anakimbia wito wa Mungu, akaleta kesheshe kwenye huduma ya wenzake, na kilichomfanya wakamchukua ni kwa sababu alilipa nauli. Na mimi nataka nikwambie, kuna mtu amelipa nauli kuingia kwenye huduma yako, amelipa nauli kuingia kanisani kwako, lakini gharama anayokuingiza sasa ni kubwa kuliko nauli aliyolipa. Wengine hawajaelewa ninachosema. Sikiliza, kilichofanya wale jamaa wamchukue kwenye meli si kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, ni kwa sababu alilipa nauli. Lakini alipofika pale meli ikaanza kuyumba, kwa sababu alikuwa amelipa nauli, hawakuwa na jasiri wa kumfukuza. Wakaanza kutoa kwanza vitu vilivyokuwa ndani. Kwa hiyo walipata hasara kubwa kuliko ile pesa ambayo alikuwa amelipa. Na Yona alijua ni kitu gani kinatokea, ndio maana akuwasaidia, akaenda kulala kwenye shetri. Walipoenda kumuuliza, wameshajua kabisa huyu jamaa ana ugomvi na Mungu wake. Wakamwambia, "Ase namna gani?" Baadaye akawaambia, kwa kweli hii shida ni ya kwangu na ninajua dawa yake, mnifunge mnirushe. Kwa nini asijirushe peke yake? Oh, hallelujah. Okay, haijalishi kama wewe ni Yona, urushwe au usirushwe, omba samaki awepo. Maana pona ya Yona ni samaki. Unasema Mwakasege namna gani? Kasoma ile habari bwana. Toba aliifanyia ndani ya samaki. Alishindwa kuifanyia ndani ya meli, lakini samaki alimsaidia akapata nafasi ya kutafakari. Akafanya sala ya toba ndefu kweli. Alipomaliza kufanya sala ya toba, upako ukashuka ndani ya ile samaki, akapata kichefuchefu. Malaika wakamwongoza kando. Oh, hallelujah. Akaenda akamtapika. Alipomtapika pale, ana hasira zote. Hakuomba kibali kwa mkuu wa Ninawi wala kwa viongozi wa dini, alicharanga injili katikati ya mji. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sikiliza sasa, unisikilize. Kama unao wakina Yona ndani ya shirika lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya huduma yako, lazima uombe Mungu akupe watu wenye ujasiri wa kumfunga. Maana si kila mtu ana ujasiri wa kumfunga. Kuna wengine watasema tumuonee huruma, labda mawimbi yatatulia, ngoja tuombe na kufunga. Huyu ni shetani. Hapana, sio shetani, ni Mungu kamfuata Yona. Sasa sio kila mtu ana ujasiri wa kufukuza mtu, sio kila mtu ana ujasiri wa kukaa na ile hali. Maana umefikiria wale watu wa kwenye meli, wao walijua amekufa, kwa hiyo wameondoka na ile hali ya kusema tumeua mtu. Lazima kuwe na ujasiri wa mtu wa kusema bwana, sikiliza, tumeshapata shida hapa, lazima utoke, wala hutakufa kiroho, we nenda tu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory to God. Lazima uombe mtu ambaye, kumbuka yule aliyemsaidia Ishmael. Ishmael alifukuzwa nyumbani kwa baba yake kwa sababu alikuwa mtoto aliyezaliwa nje ya utaratibu waliokuwa wamekubaliana pale kwa jinsi ilivyokuwa. Ibrahimu alimfukuza mtoto wake wa kuzaa, hata Mungu akasema Isaka ndio mwana wako wa pekee. Ishmaeli akafika mahali chakula alichopewa kikaisha, mama yake akaanza kulia na Ishmaeli analia. Biblia inasema malaika na Mungu akasikia kilio cha mtoto, cha yule kijana, maana alikuwa kijana wakati huo. Akafika pale kumsaidia. Kasoma ile habari, ni fupi sana, lakini nilishangaa sana kwamba baada ya pale aliishi maisha mazuri kiasi ambacho yule mama akaenda Misri kumtafutia mke, Ishmaeli akaoa. Nikaanza kuwaza ni nani aliyemnyenyua Mungu kumtunza Ishmaeli. Kwa nini nasema kitu cha namna hii? Sikiliza, inawezekana umezaliwa nje ya ndoa. Inawezekana umezaliwa mahali ambapo nyumbani umefukuzwa. Inawezekana umefukuzwa kwa sababu umeokoka. Inawezekana umefukuzwa kwa sababu ulikuwa mkorofi wakati ule, lakini sasa umeokoka. Sasa hawakutaki sasa kwa sababu umeokoka, sio kwa sababu ulikuwa mkorofi. Maana walikufukuza kwanza ulikuwa mkorofi. Sasa umeokoka ndio imekuwa mbaya zaidi, hata nyumbani hawakutaki. Na unafika mahali huna mbele wala nyuma. Ulichoondoka nacho nyumbani karibu kinakwisha. Nguo ulizokuwa nazo karibu zinachakaa. Pesa karibu zinakwisha. Oh, mkumbuke Ishmael. Pamoja na kwamba hakutakiwa nyumba ya Ibrahim, Mungu alisema neno la baraka juu yake. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Lazima kuna mtu mahali ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kukulea, hata kama baba yako mzazi hataki. Ninakwambia kuna mtu ambaye ataweka roho ya ubaba ndani yake, ambaye atakutunza mpaka usimame kwa miguu yako. Oh, hallelujah. Omba Mungu akupe mtu wa namna hiyo. Lazima yuko mahali.
Mpaka utakaposimama kwa miguu yako. Unasema Mwakasege ninapata shida, sasa nitasomaje shule? Lazima yuko mtu ambaye atakulipia. Kama Mungu anataka usome shule na baba yako ameshindwa kusomesha shule, uwe na uhakika njia ipo ya kukufikishia mpaka usome shule. Oh, hallelujah. Unasema sasa mimi msichana niko yatima, sina baba sina mama, sasa ninataka kuolewa, itakuwa kwaje? Oh, hujamjua Mungu unayemtegemea. Unahitaji tu kuomba mara moja, na nakwambia atakutengenezea watu, atakupa ndugu ambao hawakuwa ndugu, atakupa jamaa ambao hawakuwa jamaa, atakupa marafiki ambao hawakuwa marafiki, na harusi yako itakuwa nzuri kuliko harusi za watu wengine. Oh, hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hawa watu hapo unahitaji kujifunza kuomba. Kuna wengine Mungu atakuletea kwa ajili ya kukupa mawazo. Yule mama mjane alipokwenda kwa Elisha kwamba nimebaki na madeni, watoto wangu wanachukuliwa, hakupewa pesa, alipewa mawazo. Lazima uombe kwa Mungu watu ambao wana mawazo mazuri, ambao wakija kuzungumza na wewe watakusaidia uweze kuvuka kwenye tatizo la deni ulilonalo. Hawatakupa pesa, lakini watakupa mawazo ya kimungu ambayo yakikutoa yapo yamekutoa kijumla. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Usiende tu kuuliza ushauri kienyeji kienyeji. Umekwama mahali, muulize Mungu mahali atakapotaka upate huo ushauri. Maana pako shida yako wewe unataka kupata ushauri kwa watu waliookoka. Mimi nakwambia tafuta ushauri kwa Mungu. Ana watu. Unasema Mwakasege namna gani bwana? Sikiliza. Gamalieli kwani alikuwa ameokoka? Gamalieli alikuwa hajaokoka, lakini alisimama upande wa Mungu. Alisimama upande wa Mungu kusema jamani, hawa watu tumewakamata, tunawazuia kufanya kazi ya Mungu. Sikilizeni jamani, tumeona manabii wengi wametokea hapa na mambo yakakwama. Kama ni kitu cha Mungu kitasimama, kama sio kitu cha Mungu kitapotea tu baada ya muda. Tusije tukaonekana tunampinga Mungu. Unafikiri hayo maneno aliyatoa ni Mungu alimsimamisha katikati? Oh, hallelujah. Maana yake Mungu anaweza kukuinulia mtu kutoka benki, anaweza kukuinulia mtu kutoka sehemu mbalimbali ambaye hamjui Mungu, lakini Mungu anamtumia kwa ajili yako. Oh, hallelujah. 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 Yesu alipokuwa anafanya huduma, unajua nani waliokuwa wanamtunza kwa mali zao? Ni wakina mama aliokuwa amewaombea mapepo yakatoka. Biblia ndivyo inavyosema. Anasema waliokuwa wanamtunza kwa mali zao. Mungu alikuwa ameandaa wakina mama wamtunze. Unahitaji kuomba. Nasoma habari za Walawi, waliambiwa ya kwamba wasipewe shamba kwa sababu Mungu ndio shamba lao, ndio fungu lao. Wana wa Israeli waliambiwa msisahau Mlawi hata siku moja. Kanisa limeambiwa anayehubiri Injili imempasa apate riziki yake kutokana na Injili. Kanisa limeambiwa mwalimu akifundisha mwanafunzi amshirikishe mema yake yote. Kanisa limeambiwa mtu akikushirikisha vitu vya rohoni mshirikishe mafanikio yako ya kimwili. Hiyo ni oda ya kanisa kwa ajili ya kutunza watumishi. Lakini unafikiri kwa nini hawasikii? Ni kwa sababu watumishi hawaombi, wanafikiri ni kitu automatic. Lazima kanisa lijifunze kuomba. Mungu, nyanyua watu watakaotunza watumishi wako ili wapate muda wa kutulia mbele zako na kupakua. Unaelewa maana yake nini? Kukabiliwa na mkutano mkubwa na semina kubwa, nyumbani kwako hawana chakula. Unaelewa maana yake nini? Katikati ya mkutano unapigiwa simu, mtoto wako amefukuzwa shule kwa sababu hana school fees. Unaelewa maana yake nini? Nilienda mahali fulani, mchungaji akasema nyumba yangu imeungua moto na kila kitu kilichoko. Maana yake nini? Mtumishi kwenda kwenye kazi ya Mungu, anarudi nyumbani anakuta nyumba yake yote imeungua na kila kitu kilichoko. Na watu wanamwambia uenende kwa amani ya Bwana, tutakuombea tu ndugu, mwaka ujao Mungu akulete. Ni kwa sababu kwa namna moja au nyingine kanisa halijajua baraka yake. Ukitunza mtumishi unamtunza Yesu mwenyewe, ndivyo Yesu alivyosema. Hiyo ni kwa ajili ya mahesabu yako. Sasa ninazungumza na watumishi, nazungumza na kanisa ili lijifunze kuomba. Watu wanyanyuliwa watakaotunza watumishi wanakopita, wanakoenda kwa njia mbalimbali. Kanisa lazima lijifunze kuomba nchi zingine zitakazosaidia nchi ya kwetu. Na kwa sababu hatuombi, nchi zingine zinaisaidia nchi ya kwetu zikiwa na masharti ambayo sio sawa. Makampuni mengine yanasaidia, mashirika mengine yanasaidia nchi ya kwetu iondokane na umaskini, lakini unajua masharti yaliyoko. Mwingine akikusaidia anataka alete na dini yake, mwingine akikusaidia anataka alete na watu wake, hata kama wakwako wapo, lakini kwa sababu umefuata. Lakini sikiliza bwana, lazima kuna nchi ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili ya kushirikiana na nchi ya kwetu bila kuinyonga nchi ya kwetu kiroho chake. Na kama kanisa lisipojifunza kuomba, lisilalamikie serikali. Sio tunakuja kuzimisha moto wakati umewaka, tunatakiwa kuuzuia usiwake. Sio tunakimbiza shetani ameshaingia, tunahitaji kuzuia asiingie. Oh, haleluya!
Haleluya! Kupigana na adui akiwa ndani ni ngumu sana kuliko kupigana akiwa nje, lakini kwa sababu hatuombi na hatujajifunza namna kuomba kwa hekima. Nina kuabudu, oh, nina kuabudu we. Tutaenda kumwabudu Mungu hapa, tutaenda kuimba ule wimbo twakuabudu. Kama ukisikia uhuru unataka kumwabudu Mungu na kuja mpaka hapa, sitaki kuzuia. Unaweza ukaja kumwabudu Mungu. Kuna nguvu za Mungu zitapita hapa kwa namna hujawahi kuona. Kuna impartation. Lakini pia ukitaka kubaki kwenye kiti uwe na amani. Yesu anapita kila eneo. Nataka uwe na uhuru kabisa ndani yako. Yes Lord. Karibu. Mwabudu Mungu kama vile hujawahi kumwabudu tena. Yes. Yes, yes. Yes, yes.
Twakutukuza, twakubariki, twakuabudu,
Yes.
twakuinua, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu,
Yes.
twakuinua, twakutukuza, twakubariki. Wewe ni mfalme,
Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Alfa na Omega, umetukuka,
umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe, Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Alfa na Omega,
Alfa na Omega, umetukuka.
umetukuka,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Imba tena. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kuna kitu kingine ambacho Mungu anafanya hapa. Kama uko huko nyuma una madeni yaliyokusumbua muda mrefu na unatamani kuyalipa na hujui namna ya kufanya, songa hapa mara moja. Korobosha karabasa. Naomba watoto wasikae katikati. Kama una watoto au una mtoto, kaa pembeni kabisa utakakopata msaada. Kama ni mtoto, kaa pembeni. Naomba wahudumu tusaidiane hapa.
Nguvu za Mungu zinaweza zikapita hapa, huwezi kujua watu watalala chini wangapi. Korobo sakarabashaka. Korobo sakarabashaka. Korobo sakarabasaka. Mungu anaangalia kiu ya moyo wako. Kiu ya moyo wako. Kiu ya moyo wako. Wale wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe na sisi kusali. Na Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Korobo shakarabasaka. Maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa jina la Yesu. Karobo sakarabasaka. Korobo sakarabasaka. Karobo sakaporobosaka. Kandorobo sikiriapaka. Kandorobo saka. Ni kiu yako mwenyewe. Ni kiu yako mwenyewe. Karabanda rabasaka. Karobo saka. Ili kukurahisishia kupokea. Ili kukurahisishia kupokea. Oh, tutaenda kwa pamoja. Nitahesabu mpaka 3. Alafu nitasema katika jina la Yesu. Nikishasema katika jina la Yesu, utaita Yesu. Ni jina la ajabu sana hili. Ni jina lenye nguvu. Ni jina ambalo ndani yake lina msaada. Sio tu msaada wa uponyaji wa mwili, lakini msaada hata kwenye mahitaji yetu ya kipesa. Jina la Yesu linaweza likakusaidia. Na Roho Mtakatifu anakuja kwetu kwa jina la Yesu. Ndivyo Yesu alivyosema kwamba nitaenda kwa Baba na Baba atampeleka Roho huyo msaidizi kwa jina langu. Hatuiti tu kwa sababu tunataka kuita. Ita kwa imani ukijua nguvu za Mungu zinashuka. Kwa wewe ambaye unahitaji roho ya maombi yenye hekima ndani, oh, jiandae kupokea. Na wewe ambaye unataka hiyo, lakini pia unataka Mungu akusaidie kutatua tatizo la madeni, nguvu za Mungu zinakuja kwa ajili ya kukusaidia, kukuondolea hilo tatizo, kukupa hekima namna ya kutoka, kukupa hekima namna ya kushinda. Nyanyua mikono yako juu mpaka kule nyuma, jiandae kupokea. Tazama Yesu peke yake aliyetuambia leo ni special day, iwe ni siku yako ya peke yako ambao unamwambia Bwana Yesu, sikuachii mpaka nimevuka hapa, sitoki bila upako wako. Oh, unahitaji kuwa na kitu cha namna hiyo ndani ya moyo wako, ya kwamba Bwana Yesu, nahitaji mabadiliko ya maombi kwa namna ambavyo nitaomba na nitapata, nitaona mabadiliko katika maisha yangu ya pesa, kwa sababu wewe umenipigania, umezikumbuka sadaka zangu, umeyakumbuka maombi yangu. Korobosa karabasaka. 1, 2, 3, katika jina la Yesu. Yesu! Yes, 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 yes. Paka kule nyuma, paka kule nyuma. Yes, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Horobosaka. Pokea, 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 pokea. Upako, upako wa maombi na hekima ndani yake. Pokea, pokea, pokea. Yes, pokea. Yes, pokea, pokea. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Ni zamu yako na wewe kupokea. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Robo sakarabasaka. Uzito wa kuomba unaondoka. Orobo sikarabasaka. Korobo sikarabasaka. Koporobo sikarabandara. Katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Korobo sikiria saka. Korobo sikiria paka. Mungu anakutatulia tatizo lako la madeni. Hekima inashuka juu yako. Hekima inashuka juu yako. Inashuka ndani yako. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Orobo sikiria para. Kuwe na mabadiliko katika maisha yako. Kuwe na mabadiliko katika maisha yako. Korobosa, karobosaka, kandorobosa, kandorobosa, korobosa, kokokorobosika, karobosika rabasaka, korobosa karabasaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Karabasaka roboseka, kandarabasaka, koparabasaka, kandarabasaka, koporobosika, kandorobosaka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea orobosa. Bwana Yesu, gusa Kila aliye na kiu mpe haja ya moyo wake, badilisha kuomba kwake, mjalie hekima na upako kutoka juu. Horobosi karabasaka, neno lako e Kristo na lijae kwa wingi ndani yake katika hekima yote, kwa jina la Yesu. Mpe namna ya kusoma Biblia, mpe namna ya kutafakari ambavyo atajaza maandiko ndani. Horobosa karabasaka, katika hekima yote, katika hekima yote. Robosaka kando robosikitiria karobosaka kakoporobosaka kandarabasako robosheka. Something is happening. Korobosaka rabasha orobosaka rabasaka kando robosaka karoboshikiriasaka kando robosa karabasako porobosaka kandarabasako korobosa karabashata karobosa. Yes, yes. Karobosa karabasa. Kuna kitu Mungu anafanya hapa. Nyosha mkono wako huku wakati tunaendelea kuomba kwa ajili ya boksi, na kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Kuna watu wanafunguka kwa namna hujawahi kuona. Maisha yao yanabadilika. Maisha yao yanabadilika. Maisha yao yanabadilika. Hutakuwa kama ulivyokuwa. Utaomba maombi ambayo Mungu anasikia na Mungu anajibu. Orobosa, karobosa. Mungu nia yake sio kwamba ukiomba anyamaze. Anataka ukiomba ajibu. Furaha ya baba ni kujibu hitaji la mtoto wake. Korobosaka, korobosa. Furaha ya mzazi ni kuona mtoto wake anapata mahitaji yake. Zaidi sana Mungu wetu ni kuona sisi watoto wake tunapata mahitaji yetu. Tukiomba apate kujibu, atujaze kila tunachokihitaji katika utajiri wake. Karobosaka, rabasaka, karobosaka, kandorobosikiria paka. Jesus, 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 Jesus. Kandorobosa, kaparabasaka. My Lord, my God. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Nyanyua mikono yako juu. Kuna jambo lingine nasikia kuomba. Kuna watu wengine kwa sababu walikuwa wanaomba sana juu ya mahitaji yao ya pesa na hawakupata majibu haraka na kwa namna ambavyo Mungu wao walitaka, nafsi zao zimeumia na uhusiano wao na Mungu umepoa. Sio kwamba wameachana na Mungu, lakini hujawa karibu na Mungu kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu unaona kama vile kuna namna fulani hataki kukusikia wewe. Nafsi yako imeumia na Mungu anataka kuponya nafsi yako. Nyanyua mikono yako juu. Yesu ulisema Roho wa Bwana yuko juu yako, maana amekutia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaganga waliovunjika moyo, kuacha huru waliosetwa au waliojeruhiwa, vipofu wapate kuona tena, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Asante kwa sababu Roho wako huyu yuko juu ya kanisa na yuko juu yetu sasa, kwa jina la Yesu. Ninaomba ee Bwana, pita ndani ya nafsi za watu na mioyo yao, mahali popote ambapo waliumia na nafsi zao zikapata shida, uhusiano wako na wao ukapoa. Bwana Yesu, naomba uwaponye, ponya huo uhusiano kabisa katika jina la Yesu. Hali ya kukata tamaa iliyoingia ndani yake iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hali ya kujichukia, hali ya kujilaumu, hali ya kulaumu wengine, hali ya kukulaumu wewe, e Mungu, toba yako korobosa karabasaka koriesa karabasaka orobosa karabasaka inafika mbele zako. Nami ninaomba e Mungu toba kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja. Turehemu, tusamehe Bwana mahali tuliponung'unika kwa sababu ya hali yetu ya pesa, kwa sababu hukujibu haraka. Ponya nafsi zetu, ponya nafsi zetu, ponya nafsi zetu katika jina la Yesu. Waweke huru watu wako Bwana, wajenge tena uhusiano mzuri na wewe, maana umewapa roho ya maombi na hekima ambayo sasa wakiomba utawaelekeza namna ya kuomba maombi ambayo unajibu. Kama ni jambo la kusubiri, utawapa roho ya uvumilivu na roho ya utulivu na roho ya amani ya kusubiri muda wako na saa yako ya mavuno yanayokuja kwao, katika jina la Yesu. Glory to you Lord. Thank you Jesus. Teremsha mkono wako. Jambo ninalosikia rohoni, ukipata nafasi tena pitia nosi zako za leo.
Sikiliza kanda ya leo tena. Kuna kitu Mungu atakuonyesha ambacho hukuona wakati ninafundisha, lakini kwa sababu sasa Roho wa maombi na hekima ameshuka, utakisikia kwa upya, utajifunza kwa upya. Kasome notes zako au sikiliza kanda ya leo, utaona kitu cha ajabu sana. Hivyo ni baadhi tu ya vitu. Roho Mtakatifu atakujaza hekima ya kuingia ndani kwenye Biblia. Kuna wengine hawapewi ni kwa sababu ya tamaa walizo nazo juu ya vile vitu wanavyoomba. Ukivitumia vibaya, Biblia inasema hupewi. Yale mambo niliyokuwa nakwambia ni baadhi tu. Utakapokuwa unaingia tena kusikiliza, Roho wa Mungu atakufungulia macho. Utakapoingia kwenye Biblia utaona maonyo yanayokuja kwako binafsi, na utakuwa mwepesi kutengeneza mambo yako na Mungu, na ninaamini utaona mabadiliko ya ajabu sana. Oh, glory to God.
Hebu simama hapo ulipo, tufunge ili uende na baraka za Mungu. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetenda siku hii ya leo. Tumekuona kipekee kabisa ukituhudumia. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia, e Bwana. Unampa haya yote kwa ajili ya watu wako, kanisa lako, ili Bwana liendelee Bwana kukutumainia wewe katika mafanikio yao. Sasa Bwana, ni wakati ambapo tunaondoka na tunakwenda machumbani. Tunaomba tutangulie, e Bwana, tuwezeshe kesho kuja mahala hapa ili kuweza kukutumikia. Ni katika jina la Yesu, amen.